Yes. Kuna waida another days, siku nyingine, natumai nyote mko poa. Leo tuzungumze changamoto nini maisha ya, kwa sababu ni swali gumu sana ambao watu wengi wanachukulia maisha ni mafanikio. No, no. Kwa mtazamo wa kisayansi na mtazamo wa kimaadili na mtazamo wa kihisia na kidunia na kuingia in deep katika hisia za watu na katika mtazamo wa maisha uliotuzunguka. Yaani maisha ni furaha, uzima na kukaa na kitu ambacho ukikaa nacho karibu kinakupa faraja na furaha na utulivu. Hayo ndo ni maisha yeah. Maisha yamegawanyika sehemu nyingi tofauti. Ukizungumzia maisha, kitu cha mwanzo nazungumzia kwanza ni uhai, ni uzima, ni afya njema, ushafahamu. Na vile vile ni kitu ambacho kinakupa faraja, kitu chochote kile ambacho unachokifanya kikakupa hisia za upendo, utulivu na furaha na ukaridhika nafsi yako bila tafrani zote, bila changamoto zozote. Hayo ndo ni maisha. Na katika maisha kuna kitu viwili mpaka vitatu ambazo kinasababisha hiyo maisha uyaone matamu au machungu. Kwanza, afya, furaha, utulivu. Ushafahamu? Yeah. Alafu katika hayo maisha vile vile furaha inaingiliana na kitu ambacho shibe, umeshiba, umepata sehemu pazuri pa kukaa, usafiri, utulivu, freshi, naenda sehemu unayoitaka, upata usafiri kama gari au Vespa au baskeli, kitu chochote kile ambacho unachokipenda mwenyewe ni furaha. Umepata mwanamke mzuri, mke, ni furaha. Yeah. Afya ndo hivyo, kuwa na afya njema, huumwi, huna matatizo yoyote, huugui na maumivu ya aina yoyote. Yeah. Tukija utulivu ndo kama hivyo, inaingiliana na vyakula na kila kitu na mambo yote. Kwa hiyo usikubali katika mizunguko yako ya maisha ukikosa hicho kitu. Na vipi utakipata hicho kitu? Hicho kitu ni lazima kwanza uamini Mungu, alafu uriziki unachokipata, ndio utaipata furaha ya maisha na utulivu wa maisha. Mazingatio muhimu katika lesson hii. Natumai nyote kwa short film hii mmefarajika, sio? Subscribe my YouTube KOJJFA na utapata mambo tofauti tofauti. Au Instagram you can follow me, au TikTok you can follow me. Unaweza kupata mambo tofauti, madini tofauti, kufundishana nini tabia za binadamu, vipi tuishi, yeah, na vipi tutaka kufanikiwa. Kuna misingi yake ambayo ukitaka kufanikiwa lazima uyafanye hivi au vile ili ufanikishe, vinginevyo utasikia tu hadithi. Kwa hiyo tafakari, zingatia ninayosema. Yep, Mungu ni mmoja wetu sote. Bless.